Kitabu cha Zaburi sura ya 137 na ya 138. Naam, kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro, ninakualika mahala popote ulipo uweze kuungana na sisi ili tuweze kuanza kusoma Biblia kwa pamoja. Hakikisha unaandaa Biblia yako karibu ili sote tusome katika neema ya Mungu. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Baba unatupa neema kuunganika kwa ajili ya kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe na sisi na kwa nguvu zako utusimamie. Tukinge Baba na kila roho za yule mwovu, tuepushe na kila hatari zote za kiroho na za kimwili. Tunaomba neema yako itushike mkono Baba, ili sote tunaposoma neno lako tuweze kutiwa muhuri wa uzima, na utukinge na kila roho za mwovu katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana mahala popote ulipo. Tunaendelea kusoma Biblia ambapo siku ya leo tutasoma kitabu cha Zaburi ya 137 na ya 138. Katika Zaburi ya 137 tutasoma kwa habari ya maombolezo kando ya mito ya Babeli. Naam, na Zaburi ya 138 tutasoma juu ya utenzi wa shukrani. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 137. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha, tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Ee Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Ulimi wangu na ugandamane na kaakala kinywa changu, nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu. Ee Bwana, wakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu, waliosema, bomoeni, bomoeni hata misingini. Ee binti Babeli, uliye karibu na kuangamia, heri atakayekupatiliza ulivyotupatiliza sisi. Heri yeye atakayewakamata wadogo wako na kuwatesa wao juu ya mwamba. Zaburi ya 138. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziimbia njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, utanihuisha. Utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.